Bana, sakata la Yanga bodi ya ligi linazidi kupamba moto eh? Kila siku linazidi kushika taswira mpya, na leo amezungumza mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto.
Mm. Ah, ni hatari. Mm.
Mambo matatu ambayo nimeangamua katika mahojiano ambayo ameyafanya. La kwanza ni kutumia busara na hekima kwenye kufanya baadhi ya maamuzi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye bodi ya ligi.
Mm.
Lakini la pili, kuna timu moja inataka mwenzie ashushe daraja.
Mm.
Yes. Afu then akasema alafu ili iweje?
Kwanza
Unaona bwana. La tatu, Yanga kwenda kasi ni sawa sana kuchekesha.
ni vichekesho.
Ni vichekesho. La kwanza tuanze na hili la busara.
Mm. Kwanza mi sipendi tutumie busara kwenye kanuni.
Yaani kuna wakati mwingine mambo yanakuwa magumu.
Hapana.
Unaona bwana? Yaani mambo yanakuwa magumu, inabidi busara na hekima zitumike.
Hapana. Huwezi kutumia busara kwenye kanuni ambazo umezitengeneza ili zifuatwe. Yaani kama tunapaswa kutumia busara, basi hakuna sababu ya kutengeneza kanuni. Nini maana ya kutengeneza kanuni kama tunataka kutumia busara?
Tunaweza kuongeza hiyo busara na hekima kuwa inakuwa moja kati ya kanuni zetu sasa.
Hapana, busara sio kanuni. Hapana, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu tukisema kila jambo liamuliwe kwa busara, kuna vitu vingi vitaenda kombo.
Ikiwemo
Hata ila Simba na Yanga. Simba na Yanga wanapaswa kuadhibiwa. Yaani Simba anapaswa adhibiwe, Yanga adhibiwe kwa sababu amevunja kanuni. Lakini tukisema tutumie busara, maana yake Simba hataadhibiwa, Yanga hataadhibiwa. Sasa hicho hicho alichokifanya Simba leo au alichokifanya Yanga leo, watakuja kukifanya Namungo, watakuja kukifanya labda Stand United, Coastal Union, nako mtatumia busara. Unajua mara nyingi busara imekuwa ikitumika kwa Simba na Yanga, ila sio kwa timu nyingine, kwa timu zingine. Kwa hiyo kuna upendeleo ambao ni kama bodi ya ligi wanaufanya kwenye hizi timu zingine, especially inapokuja swala la kusimamia kanuni. Yaani kuna timu ambazo kanuni zinasimamiwa vizuri, alafu kuna timu ambazo kanuni hazisimamiwi vizuri. Yaani mfano iliwe kutokea mazingira haya ya kutishia kugomea mchezo na vitu vingine, au timu kushindwa kufika kwenye kituo. Zipo timu zimewahi kushushwa daraja kwa sababu hazikuweza kwenda kucheza mechi zao. Na zipo timu ambazo zimewahi kutozwa faini, kunyang'anywa alama kwa sababu hazikwenda kucheza mechi zao. Maji Maji ya Songea imewahi kunyang'anywa alama ikiwa championship kule.
Sasa wao walinyang'anywa kwenye scenario ambayo mchezo ulikuwepo, sio utamnyang'anya vipi Simba?
Kwani mechi ya Simba na Yanga mchezo haukuwepo?
Haukuwepo kwa sababu bodi ya ligi walitoa taarifa kwamba mchezo haupo kaka.
Nani wa kwanza kuvunja mchezo? Yaani kati ya Simba na Yanga nani wa kwanza ambaye ameanza kuvunja mchezo?
Kuvunja mchezo kivipi?
Yaani kuashiria kuvunja mchezo ni Simba. Manake Simba ndio wa kwanza, ndio sosi ya kwanza.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini bodi ya ligi wasisimame na msimamo wa kusema kama Simba ndio chanzo, wasingetoa ile taarifa?
Ndio hilo tatizo mnalolizungumzia kwamba kunaonekana kama kuna kaupendeleo fulani kanafanyikaga.
Yeah.
Yaani kwamba wakifanya kitu Simba au Yanga kuna kaupendeleo wanakapata, lakini zikifanya timu zingine huo upendeleo hauonekani. Manake Simba alipaswa kuadhibiwa baada ya kutishia kugomea mchezo. Lakini kwa nini Simba hajaadhibiwa baada ya kutishia kugomea mchezo? Kwa sababu anaogopeka. Na anaogopeka kwa sababu ana mashabiki wengi.
Kwa bodi ya ligi wanaogopa Simba.
Sasa wewe unafikiri kwa nini Simba na Yanga haziadhibiwi kwenye masuala kama hayo mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu zinaogopa reaction ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Sawa.
Yeah.
La pili ambalo mlizungumza.
Na naomba nimalize kwenye kanuni kwa hapo kwenye busara. Unajua kuna dabi ya mwaka 2021 iliahirishwa kuchezwa kwa sababu pia busara zilitumika.
Aha. Naam.
Lakini ukweli ni kwamba kwenye ile mechi Yanga pia walikaidi. Walienda pia kinyume na maagizo ya bodi ya ligi. Baada ya mechi kusogezwa mbele, wao wakaja ule muda ambao mchezo ulipaswa. Wananchi kikanuni walikuwa wako sahihi. Lakini bodi ya ligi kwa sababu ndo waliahirisha mchezo na wana mamlaka ya kuahirisha mchezo, waliamua kuahirisha mchezo. Lakini kwa kawaida ukitaka kuahirisha mchezo unatakiwa umwambie mtu masaa 72 kabla ya mchezo. Sio? Lakini hakutoa muda, ila tu mechi ilikuja tu ikaahirishwa muda na nini, Yanga wakagomea.
Sawa.
Kwa hiyo ikatumika busara.
Kwa busara zimeanza kutumika muda mrefu na sasa hivi sasa athari ya busara inaonekana sasa hivi.
Zimeanza muda mrefu. Athari yake ndio hii ambayo tunaiona kwamba leo Simba na Yanga zinadeka kwa sababu zinajua kabisa kwamba busara itatumika. Sasa haya mambo, masuala ya kutumia tumia busara ni mambo ambayo tunapaswa kuyaondoa kwenye mpira wetu.
Adeka wapi bwana?
Yaani ni jambo la aibu tumetengeneza kanuni alafu bado tunaegemea kwamba eti tutumie busara.
Sawa.
Yaani busara haipaswi kutumika kwenye vitu vinavyohitaji maamuzi ya kanuni. Kanuni imevunjwa, mtu adhibiwe kwa kanuni. Simba ndo alikuwa wa kwanza kuvunja kanuni, alipaswa kuadhibiwa. Yanga amekuja kukaidi maagizo ya bodi ya ligi, amevunja kanuni, anapaswa kuadhibiwa. Kwa hiyo Simba na Yanga zinadekezwa na huo ubusara ambao unatumika.
Sawa.
Lakini tukiamua kuweka busara pembeni, tukaamua kusimamia mpira wetu na kanuni zetu, Simba anaadhibiwa, Yanga anaadhibiwa, lakini haziadhibiwi hizi timu mbili kwenye makosa ambayo yanahusisha kunyang'anywa alama tatu au kushushwa daraja, kwa sababu zinaogopeka.
Sawa, kwenye hili swala la kushushwa daraja sasa. Mwenyekiti amesema sasa kwa mfano Simba ashushwe daraja au Yanga ashushwe daraja, alafu then itokee nini?
Si amevunja kanuni ya kushushwa daraja, kwani maana
Ili iweje? Anahoji sasa mwenyekiti.
ili timu zingine zijifunze, ndio maana kanuni zimewekwa. Okay, kwa hiyo tumshushe Namungo, tumshushe Coast, lakini tushindwe kumshusha Simba na Yanga. Kwa nini? Yaani ngoja nikwambie, kanuni
Ili iweje? Ameuliza mwenyekiti, ameuliza sasa ili iweje alafu then.
ili iwe fundisho kwa watu wengine, iwe fundisho kwa timu zingine,
Kwa hiyo the aim ya kushusha daraja ni kutoa fundisho au ni kufuata kanuni.
kwa watu wengine. Unajua kwa Juventus amewahi kushushwa daraja, eh?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Kwa sababu kanuni zilifuatwa. Simba Yanga ambaye amefanya kosa linalomlazimu kushushwa daraja kikanuni ashushwe daraja. Yanga wamefanya kosa ambalo linamlazimu kushushwa daraja kikanuni, ashushwe daraja.
Ashushe.
Akishushwa daraja Yanga watu watajifunza.
Aya, la mwisho. Yanga kwenda kasi. Mara naona ndani hapa hawaelewi elewi. Akakumbushia kwamba mwenyekiti akakumbushia kwamba washawahi kwenda kasi kuhusiana na issue ya Bernard Morrison naye wakashindwa.
Ishu ya Bernard Morrison wakashindwa.
Na akasema kwa uzuri pia taratibu sio wanazijua za kwenda kasi.
Za kwenda kasi.
Lakini yeye ameona ni kama wanachekesha fulani hivi.
Sasa je, wasiwasi wangu mimi kwa Yanga ni kwamba Yanga hawajawahi kushindaga kesi. Yaani wasi inapotakiwa kwenda kesi, kupeleka kesi mahakamani, Yanga hawajawahi kushinda. Wameshinda kesi ya Mzee Magoma tu ya masuala ya katiba, lakini linalohitaji kwenda labda huko kwenye mamlaka za juu zaidi, Yanga hawajawahi kushinda. Kwa hiyo pia hata ila kwenda kasi wanajichelewesha tu. Yaani wanapoteza muda.
Anacheka vipi?
Wao wakae chini na bodi ya ligi na TFF wajadiliane wamalize mgogoro wao. Hakuna kitu kingine, kwa sababu pia hata hivyo Young Africans kwenda kule hakuwasaidii kitu. Mwisho wa siku lazima wakae na bodi na TFF na bodi ya ligi wakubaliane nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo hata mimi naona Yanga wamechekesha kwenda kasi.